Sijui ni dada yako, sijui ni mke wako, I don't know, lakini nimekuja kuambia kwamba Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemtumikia anaweza okoa hata wewe, anaweza ponya hata wewe. Na ukitaka kuamini, kuna huyu mama ambaye ametoka Ukunda. Mama huyu ametoka Ukunda na kila akipata mimba zinamwagika, kila akipata ujauzito unamwagika. Alirogwa na akarogeka, alifungwa na akafungika. Yaani walimroga mpaka aje akipata mimba zinamwagika tu. Miaka zinaenda na halei mtoto wa kisichana na halei mtoto wa kivulana, walimroga tumbo. Mtu wa Mungu, Mungu anaweza mambo yote. Nataka uamini leo, na ukishasikia hii taarifa nipigie simu uniambie tu, dada yangu pia anapitia hiyo shida, ama mke wangu pia anapitia hiyo shida, nitakusaidia mimi. Mungu wangu atanitumia na nitakusaidia. Niko Mombasa, sikia hii.
Umetoka Ukunda, umetoka Ukunda, Ukunda wote mpaka hapa Mombasa, hapa Mikindani.
Ndiyo, ndiyo.
Una ushuhuda gani?
Nina ushuhuda,
Una ushuhuda? Aha.
namrudishia tu Mungu shukrani kwa yote aliyonitendea.
Unampa Mungu shukrani kwa yote aliyekutendea,
Sikudhani kama siku ya leo pia mimi nitabeba mtoto.
au kudhania kwamba siku ya leo itafika ukiwa na mtoto?
Ndiyo, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo
Kivipi? Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo kwa miaka ngapi?
zaidi ya miaka 14.
Zaidi ya miaka 14 tangia ukiwa msichana ukiwa unasumbuliwa na shida ya tumbo.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe.
Kila nikishika ujauzito unatoka, nikishika ujauzito unatoka.
Ukiwa unashika ujauzito unatoka.
Ndiyo,
Ujauzito umetoka mara ngapi?
mara nne.
Ujauzito umetoka mara nne.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa nilipokuja mwaka jana kwa kanisa yako, ukaniombea, ukaniambia utanifungua tumbo.
Ehe. Ehe. Ukakuja uliposikia habari kwamba watu wanapona hapa,
Nilisikia kuna Keni, kuna Keni, kuna Keni, nikasema yule Mungu wa Keni pia mimi nataka kwenda kumwona.
ulisikia Keni anaombea watu wanapona, ukasema yule Mungu wa Keni anataka kwenda kumuona.
Ndiyo, nikafanya vyote, nikafika kwa kanisa yako,
Ehe. Ukapambana ukakuja hapa madhabahuni, kipindi damu zimetoka zimemwagika zote, watoto wameenda,
nilikuwa nimefika mwisho.
uko umefika mwisho.
Nikakuja ukaniombea, ukaniambia utanifungua tumbo, ukaniambia beba imani.
Ehe. Nikakwambia nitakufungua tumbo ubebe imani. Ehe.
Ndiyo, ile maneno iliponiambia nibebe imani, nikasema yule yule Mungu ambaye watu wakija hapo wanamuomba wanapokea,
Ehe. Ehe. Yule Mungu ambaye anaponya watu hapo, wacha ubebe imani pia wewe upokee.
pia mimi leo naomba pia mimi nipokee. Ndiyo,
Ehe. Ukatokea ni
uliponiombea nikabeba ile imani, nikasema acha Mungu mapenzi yake yatimie.
nilipokuombea, ehe, mapenzi ya Mungu itimie,
Ni mwezi wa pili nikarudi zangu Ukunda.
ukarudi Ukunda sasa,
Nilipofika Ukunda sikuchukua muda, nikashika ujauzito.
au ukachukua muda mwingi ukachukua ukapata ujauzito.
Ndiyo, nilipopata ujauzito nimelea mimba yangu Ukunda mpaka imefika mwezi wa tatu, nikakuja kwa mama, nikapeleka polisi, nikaenda kajifungua.
Ehe. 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 Ukajifungua mtoto. Ehe.
Manake nilikuwa siamini, nilikuwa nafikiri tu ni kama vile ile nyingine pia nilibeba.
Ulikuwa unadhania bado tena itapita.
Ndio, lakini Mungu kumbe alikuwa bado pamoja nami mpaka siku ya leo.
Ehe.
Nasimama mbele ya madhabahu hii nikisema, Mungu yule Mungu anayeombwa hapa,
Sasa Mungu alikubariki na mtoto.
Mungu akanibariki na mtoto wa kiume, wa kiume,
Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume.
mtoto wa kiume, mtoto wa kiume kupitia madhabahu hii.
Ulifanikiwa na mtoto wa kiume kupitia kwa maombi haya, kupitia kwa madhabahu haya.
Ndiyo, amen.
Si Mungu akubariki mama. Huyo mtoto ako wapi?
Mtoto ndio.
Hebu chukua mtoto unipatie. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Huyu ni mtoto ambaye, guys, my viewers, wherever you are, mama huyu amepata ujauzito mara nne, ujauzito ukimwagika, damu zikimwagika.